UNAWEZA KUWAELEWA SIMBA KUAHIRISHWA KWA DABI ni maneno ya mchambuzi wa soka anajulikana kwa jina la King Matena ambaye anaeleza baada ya klabu ya Simba Sport Club kuweza kuomba kwenye bodi ya ligi ya Tanzania TPLB kuweza kuahirishwa kwa mechi ya Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga baada ya kuwa na msongamano mkubwa wa ratiba yao ambayo itawalazimu waweze kuwa wamechoka zaidi au kutokuwa vizuri kufanya kimataifa. Kwa mjibu wa mchambuzi anadai kwamba unajua, ukitulia hivi na kuwasikiza Simba kiundani unaweza kuwaelewa. Demand ya mechi 8 latest season ilikuwa ni tofauti na demand ya mechi za back to back za mwanzo ni mwa msimu huu. Nazungumzia kipindi ambacho Simba walikuwa wapo katika nafasi nzuri ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima wao wazimalize hizo mechi, wazikamilishe hizo mechi ili wapate walichokuwa wanakihitaji, yani alama tatu za kufanya msimu umalizike ukiwa bora zaidi, na walipambana kwa kiasi kikubwa, na kwa asilimia 70 ya hizo mechi waliweza kukusanya alama. Aliweza kuzungumza mchambuzi huyu akitolea maelezo kuhusiana na kile ambacho klabu ya Simba Sport Club imeweza kukiomba kwa bodi ya ligi ili waweze kuahirishiwa hiyo mechi kutokana na mfululizo wa mechi ambazo zipo na zinawakabili wao, ambapo kwa ratiba ambayo ipo Simba Sport Club watakuwa na mchezo wa kuzindua msimu huu ambao maarufu kama Simba Day, lakini pia ambayo itakuwa inafanyika Septemba 10, na hivyo watalazimika kuweza kucheza mechi Septemba 16 ya Ngao ya Jamii, na tarehe 20 Septemba watacheza na timu kutoka Gaborone ambapo ni mkondo wa kwanza wa klabu bingwa barani Afrika. Hivyo wameomba mechi ya tarehe 16 iweze kuahirishwa kwa kuwa na ratiba ngumu, kwa kuwa zitakuwa ni siku 4 tu kabla ya kwenda huko Gaborone ambako watakutana na hiyo timu, hivyo itawawia vigumu sana Simba Sport Club.